Tangu Agano la Kale, nabii hakuwa rafiki wala adui wa mfalme. Nabii akiwa rafiki wa mfalme, taifa au himaya linaangamia. Nabii akiwa adui wa mfalme, hekalu linageuka kuwa ukiwa. Ni sawa na adui au rafiki wa mkaguzi, auditor na mhasibu. Ukiona mkaguzi anastarehe na mhasibu, ujue kampuni imeisha au inaangamia. Ukiona uadui umezidi baina yao, ujue mmoja kati yao hajui wajibu wake wa kazi yake. Sio siri tena, tumo hatarini. Hata kwa kuchelewa tunakumbushana kuwa waangalifu. Mungu yupo na Corona ipo. Ni dhambi na ni kumjaribu Mungu kwa kumshindanisha Mungu na Corona. Ni kiumbe, na itambulike kwamba Corona ni kiumbe, Mungu ni muumbaji. Tusimlinganishe wala kumshindanisha muumbaji wa viumbe. Misahafu na Biblia tunavyo, lakini bila imani na kuwajibika ni sawa na kutembea peku juu ya mbigiri. Katiba tunazo, bila kuzitii ni sawa na kufunga mbwa mkali asiyesikia amri zetu na kutuzuia kuingia nyumbani kwetu. Kama Corona ni ile haikuwepo, basi ilishapita. Sasa tuiangalie hii ambayo iliyopo, tuione ni mpya, tupige kelele, tuvae barakoa, tuepuke mikusanyiko isiyo ya lazima, tunawe mikono kwa maji tiririka, twende mapema hospitali, tutumie nyungu, tuwasikilize zaidi wataalamu wa afya. Tukienda tusiwapuuze, wasiohusika tuwapuuze, na kada ya afya, maana Corona haina itikadi wala dini. Mkipenda hata haya mimi ninayoyaongea yapuuze, lakini mfuate ushauri wa madaktari. Mimi kama unaona sifai kwa hiki nilichokueleza, basi wewe yapuuze na usiyafuate. Afya ni mali yako, Mungu ni wa wote. Tumo vitani, basi tusichague silaha tunayoweza kuitumia kwa kipindi hiki. Amini kwamba kile kinachosemwa kipo, na Waswahili wanasema lisemwalo lipo, usingoje mpaka likukute. Basi kwa hiki kifupi tu ambacho nilikuwa napenda nikuambie kwa siku ya leo, naomba usubscribe page yetu na usisahau kufuata utaratibu kama nilivyokueleza. Afya yako ni bora zaidi kuliko kitu chochote. Nawa maji, fuata utaratibu wa Wizara ya Afya unavyokueleza. Usisikilize mtu ambaye hahusiki na Wizara ya Afya. Usisikilize mtu anakuambia kitu ambayo yeye mwenyewe hana idea na Wizara ya Afya wala mambo ya afya. Naomba tuzingatie wote na wote tuwe mabalozi, tushirikiane, na naomba uishare peji hii kwa kila mtu aweze kupata darasa hili ambalo nimewapa leo, kwamba afya yako ni bora zaidi kuliko kitu chochote, na utambue Mungu ni wa kwetu sote. Imani yetu ni usafi, usafi wetu ni maisha yetu. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini, au unaweza ukanipata kwa Facebook yangu Fedrick Makayula. Bye bye, nawatakia siku njema. Usisahau kunawa mikono na kutumia vilainishi. Asante.